Mimi kutokana na hivyo ishi maisha hatarishi. Sasa na hawa jamaa sasa bwana, mbona mfano mtu fulani, afu yule mtu fulani tunasikia sifa zake. Anatoa misaada kwa wananchi, anafanya hivi, anafanya hivi. Sasa je, inawezekana labda kuna uhusiano fulani, hebu bwana tuposti picha. Umeelewa bwana? Labda ili tuweze kukutana naye tule, labda naweza sisi tunaweza kupata msaada fulani kwamba kutokana na maisha ninayoishi mimi. Na ndio maana kimenisibu ili nimeposti ile picha, na kweli nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza leo kukutana na wewe. Nimejaribu kutafuta katikati hapa nimeshindwa, nimejaribu sana. Na hata hivi namshukuru mwandishi kuniunganisha na kwa bwana chifu.
Ni kweli Chief Godlove alimtelekeza baba yake? Kipi ambacho kilifanya pengine amtelekeze baba yake na asimhudumie? Watu wanasema Chief ni tajiri, inakuwaje baba yake anaishi maisha magumu?
Baada ya hawa jamaa kuona maisha ninayoishi hatarishi, alafu tayari yani maana picha yangu mimi na picha ya chifu, yani ni kitu ambacho kimefanana, huwezi kutofautisha. Sasa nikafikiria kwamba huyu bwana akaniuliza, wewe mbona mfano chifu? Afu maisha yanaishi ya shida na wewe mfano na chifu, kwa nini tusiposti picha ya chifu na yako? Labda unaweza kupata msaada. Kwa hiyo mimi ndio nawasibidishia kwamba mimi chifu, hii ni picha tu ambayo ilifanywa yani kama nini ile? Kama ni kiki. Au sio bwana? Ehe, ni kiki, lakini nia kubwa ni kupata msaada. Kwa sababu anapata msaada watu ambao hawajafanana naye. Umeelewa jamani?
Na wewe umefanana naye sasa.
Mimi mfanana naye na mimi nafaa kuitwa tu wewe bwana chifu, chifu mwanao, na mimi nikaitika ndio. Mtaani natambulika kwamba mimi chifu mwanangu kweli jamani.
Na unakubali unasema hii mtoto wangu mzee.
Nakubali ndio. Sasa nitafanyaje? Ndevu, mdomo, kila kitu. Kwa mimi naficha. Jamani, uongo. Hadi sauti au uongo bwana chifu?
Kweli.
Mimi naongea ukweli bwana. Mimi shida yangu bwana, hali yangu ni mbaya, shida yangu nipate msaada.
Sawa, wewe unatamani nikusaidie nini?
Mimi nisaidie makazi, pili mbele kitendea kazi kidogo niwe naokota watu 200, 300, 100 kama bajaji na makazi.
Kitendea kazi kama nini?
Basi maana nikipata makazi bila kitendea kazi nitauza hata nyumba yenyewe.
Sasa bajaji, kwa nini usiende kulima mshua?
Kulima kunahitaji mtaji sana.
Mtaji gani? Mimi mwenyewe mkulima. Nina mashamba, unaniambiaje habari za
Kulima kunataka mtaji. Aidha hata biashara bwana. Maana mimi ni mfanyabiashara mpunga bwana, na uzoefu wa mpunga. Nimenunua mpunga Kyela, nimepeleka nani pale Sido, Mwanjelwa, nimenunua Mbeya mpaka Msamba. Ila mtaji hamna kitu. Ila sasa ile biashara inataka mtaji mkubwa. Gunia 100, 150, 200. Sio unaenda na gunia 2, upate kitu.
sasa mtoto wako anaenda kugombea ubunge Kyela. Inabidi ukanisaidie kupiga kampeni.
Niko tayari, niko tayari. Na mimi ni mwanasiasa. Kwanza hata hapa.
Ah, mwanasiasa tena.
Sasa naenda kugombea ubunge. Sasa itakuwaje? Si lazima niseme. Si lazima nikampige kampeni.
Ehe.
Sasa ndio maana mimi nilikuwa niligombea wenyekiti huku nakoishi Gorani kwetu, lakini nilifeli.
Wewe ni mwanasiasa? Ilikuwaje?
Nilipigwa chini kwa kura 6. Mwenyekiti. Na yani waliniangusha vibaya sana wajumbe.
Walikupa kura, wajumbe walikuangusha.
Na hata hivi nilikuwa na nia kwamba kutokana na uwezo wangu mbaya, sina kitu. Hata ile nitaka nigombea hata udiwani, ijapokuwa tu serikali nitambue kama nipo mpinzani fulani kwenye udiwani. Sasa nimeshinda.
Ulikuwa unataka uwe mpinzani?
Sio mpinzani, chama kubwa hii. Sio niwe mpinzani. Mpinzani ukiwa mpinzani sasa unapanda gari ambayo ina matairi. Unasikia Njombe Njombe Njombe. Gari haina matairi na wewe abiria unaingia, gari iko juu ya magogo, Njombe Njombe. Sasa ni sasa mtu unaenda Chadema au vyama vingine vya upinzani, tatizo.
Kwa hiyo Oktoba tunatiki.
Bila shida, bila shida, bila shida, bila shida.
Sasa Watanzania nadhani mzee mmemsikia. Wengi mlioona ile video ya mzee ikionekana mimi ni baba yake amenitelekeza na nini, ile ilikuwa ni njia yake ya kunitafuta ili tuonane. Kwa hiyo sio kila kitu mnachokiona mtandaoni mnakichukua tu mnamlaumu mtu bila kujua. Mimi ndo kwa mara ya kwanza leo naonana naye. Kiukweli tumefanana na tunatokea wilaya moja kwa maelezo yake. Kwa sababu akisema anatokea Kyela, mimi mwenyewe ni mzao wa Kyela Ipinda, yeye Kasala. Kwa hiyo kuna connection kwa sababu sisi Wanyakyusa ni watu ambao automatic ni kama tunafanana. Alafu hata namna ya kuongea tunaendana kwa sababu tunajeuri. Hata ukiwa sina mia huwezi ukaniambia kitu, mimi si Mnyakyusa. Alafu Mnyakyusa wa Kyela. Yaani wakati nikimwangalia huyu mzee mbona anaongea anajiamini kabisa. Ila kwaje? Mbona muongo ana mwenye kumbukumbu, lakini nimekuja kugundua mzee nia yake ilikuwa anatamani kupata msaada. Na mimi leo nimeonana naye. Binafsi siwezi nikaahidi kwamba nitakununulia bajaji, nitafanya hivi, a. Lakini tutakaa chini mimi na yeye nje ya kamera niangalie ni vitu gani anaweza kuvifanya. Anionyeshe kwanza kwa vitu vidogo ninavyompa nione ametoka ameenda wapi. Ndipo nimpe vitu vikubwa. Huwezi ukakurupuka tu siku moja ukampa mtu vitu alafu kesho unamkuta barabarani anavitumia vibaya, mnaanza kugombana.
Ya sasa mimi katika maisha yangu jinsi nilivyoishi, nimeishi maisha magumu chifu, na naona mikono ilivyoharibika. Nafanya kazi ngumu. Sasa mimi katika maisha yangu kwa sababu ameshakuwa hatarishi, mimi nahitaji msaada wowote ule. Kwanza makazi. Maana sina makazi, naishi maisha yenyewe nadhani hata nyumba yangu mmeiona wenyewe, nayoishi. Mmeiona kwenye mtandaoni. Maisha ni magumu.
Sasa yani sijui kama ile nyumba ni kweli ndo naishi, kwa sababu Ile interview kwa yale uliokuwa unaongea yakawa yananifanya mimi nishindwe kukutafuta, kwa sababu nikawa nahisi ni maigizo yanayoendelea pale.
Ndio.
Kutokana na nini? Ni kwamba umeshasema yule ni mtoto wangu na umeaminisha umma kwamba ni mtoto wako. Kwa hiyo mimi binafsi nilipokuwa naangalia ile video nikasema hawa wana mpango tu wa kunichafua.
Hiyo ni sahihi kabisa. Sababu mimi pale nimeishi miaka sio chini ya 7 au 8. Mimi pale ndo ninapoishi. Uje masaa 20 utanikuta pale. Siwezi kwenda tu kwenye nyumba ya mtu alafu nikamdhalilisha mpaka ndani mwangu nikaangalia akaniruhusu nichunguze ndani. Inawezekana? Haiwezekani.
Okay.
Yani pale mimi ndo makazi yangu pale. Na pale mimi sio kwangu, mimi pale nimeweka tu ulinzi wa kulinda ile eneo lisivamiwe na watu.
Ina maana ni kama mlinzi wa lile eneo.
Kama mlinzi ndo naishi pale.
Sawa. Sasa yani ilikuwaje mpaka wewe ukatoka Kasala? Yani nataka kujua ilikuwaje mpaka ukatoka Kyela?
Yani Kyela baada ya kutoka.
Yani ilikuwaje? Sio baada ya kutoka. Kabla hujatoka Kyela, ilikuwaje mpaka ukatoka?
Yani chanzo cha kutoka mimi Kyela kwa sababu nilipata hasira fulani, yani niliyumba sana kimaisha sana. Kwa hiyo hata mfumo wangu uliharibika, yani uliharibika vibaya.
Kyela ulikuwa unajihusisha na nini?
Mimi Kyela nilikuwa najihusisha na biashara ndogo ndogo, maana nilikuwa tumawese niuze uze, nikote tu nini tukorosho naenda kuuza kwa muhindi mmoja hivi yule kwa na mtu nani yule. Yani nikaa najihusisha na biashara ovyo ovyo. Na nikaa ni mkulima pale. Na mashamba yetu yapo jua kali pale. Hiyo jua kali yote ya marehemu babu yangu ile.
Sasa kwa nini kama kuna mashamba Kyela, kwa nini unang'ang'ania kukaa Dar?
Huwezi kuhangaika kwenda kulima wakati una kitega uchumi pesa. Yaani kilimo ni mtaji. Yaani kilimo ni mtaji. Yaani hata mashamba yapo na mwezi wa kwanza nilikwenda.
Mashamba yapo.
Na mashamba yapo uhakika 100% yapo. Ila swala la kilimo nataka mtaji. Umeona? Na mimi kwanza nimeshakuwa ni kipindi cha nyuma Mungu alikuwa ananisaidia, nilikuwa natoka Kyela na mpunga na kuja kukobolea Kyela ni hapa Mbeya Sido. Kiwanda cha mchele pale. Ndio sasa mfumo ukawa mtaji wenyewe umevurugika, kwa hiyo mambo yakawa yameharibika. Ndio baada ya kutoka hapo mimi kwa kweli mfumo wangu ulikuwa umeharibika mpaka sasa hivi. Yaani nimeharibika. Nikatoka nikaenda Songea nikajaribu maisha, nikawa mkulima wa mahindi, lakini naona bado mambo hayaeleweki. Na bahati nzuri nikakutana na ndugu zangu hawa katika kukutana katika mawasiliano wakaniita, bwana njoo huku tuishi tuendelee kupambana. Kweli mimi nikaja kupambana kushirikiana nao gereji kwao pale. Yaani ni support kubwa sana sana.
Kwa hiyo walivyoona unafanana mimi ndo akasema
Wakasema bwana huyu mtu mbona unaona unafanana? Nikasema sijui huko nyuma ilikuwaje. Inawezekana kuna uhusiano fulani, unaweza kwa labda Mwenyezi Mungu alijalia, labda unajua sisi wazazi tuna mambo mengi, huwezi kujua nini kinatokea. Au bwana? Lakini naomba huyu mtu mimi niweze nionane naye niunganishwe.
kweli.
Baba Levo akatuma media wakaja kunifanyia interview. Lakini naona kimya mpaka leo hakuna kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Walinitafuta, mimi nilikataa kwa sababu niliona kama wamenizalilisha, alafu tena wanataka niende nikaonane na huyo mtu. Nisiwe muongo.
Ndio.
Mimi sikuwa na mpango wa kutafuta kwa sababu ulikuja kwa gia mbaya. Yaani ulikuja kwa sababu mpaka leo hii kuna watu wanaamini kwamba Chief Godlove kamtelekeza baba yake. Yaani wanaamini kabisa. Na hata ukiangalia comment nadhani kuna mmoja kati ya kijana wako hapa alinitafuta. Kuna mmoja kati ya kijana wako alisema mimi ndo nimemrekodi yule mtu nini, nikamwambia wewe umenizalilisha alafu tena unakuja unaniambia tuonane, tuonane tuongee nini? Kwa binafsi nilikuwa na hasira, lakini baadaye nikakaa nikapiga mahesabu nikasema okay, hata kama naweza nikawa nimechukia kwa sababu wamenizalilisha, nilikuwa na uwezo wa kuwafunga kufanyaje, lakini sikufanya hayo yote. Nikasema hebu ngoja nimtafute huyu mtu nikae naye nimsikilize, huenda labda kuna shida anayo au kuna jambo ambalo linamsibu au kuna tatizo labda alipata ndio maana akafanya hivyo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumeonana na tunaweza tukaangalia namna gani ya kusaidiana, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo binafsi wewe shida yako hasa mpaka ukafanya vile ukanitafuta mimi, shida yako hasa ni nini? Au tumuite kijana mmoja akusaidie?
Sawa, nashukuru.
Yupi mchague kati yao pale?
Huyu mweupe huyu.
Haya, White njoo.
Supporter kweli ndio maisha yangu.
Huyu ndo maisha yako.
Yaani maisha yote naenda kwa huyu bwana. Hata nauli ya leo ametoa.
Okay. Sawa.
Naam.
Mpe maiki tu. Sasa wewe bwana, njoo hapo. Sogea hapa. Ni wewe ndo ulimrekodi video?
Yule ndo alimrekodi.
Ya, yule ndo alimrekodi.
Yani tuko mimi simu sina, ila simu ule anayo.
Okay.
Lakini swala la kumuona kama amefanana na wewe ni mimi hapa.
Yaani ilikuwaje?
Huyu bwana huaga yule mshika rafiki yangu yule ni watu ambao tunafanya kazi gereji. Ila yeye ndo sana sana fundi gereji pale. Kwa hiyo sasa huyu mzee alivyokuja pale mimi nilimuona kwa mbali. Nikamwambia, mzee mbona kama Kafana chifu, lakini huyu chifu ana hela, yani rangi ya chifu ni ya pesa, lakini mzee kama kimtindo, lakini tukaona bwana huyu anafanana bwana. Jamaa akasema hapana, akatoa simu akamrekodi. Sijui naweza nikamuita rafiki yangu, naona kama nitakuwa namwacha mbali.
Kama roho macha bali njoo.
Njoo rafiki yangu bwana, bwana tukiwa wote hivi tunazungumza vizuri. Sasa wakati anakuja, kitu ambacho ni tulimuonea huruma, lakini tukasikitika zaidi.
Ungekaa hapa ili uonekane.
Alikuwa amebeba mfuko wa simenti kwenye baiskeli kwa chini, zile baiskeli za zamani kwenye nyimbo ya nyimbo fulani hivi, Anita zile.
Matonya ile.
Anakuja nayo lesi afu haina breki. Nikamwambia oya jamaa, nikamwambia mbona jamaa kafana chifu. Huyu fast akatoa simu akamrekodi, kumrekodi. Baada ya muda tukaposti tu kama masiara yani. Hii tukashangaa watu wanakuja, watu za chifu. Lakini baadaye si wenyewe tuliogopa. Tukasema jamaa huyu anasema tu mwanangu tajiri wa dunia mzee, tunaogopa na vitisho mtafungwa, lakini hauwezi mengi, labda Mungu katuonyeshe hii njia. Tukaposti afu akazima simu. Kaposti kazima simu. Asubuhi ananipigia simu imelipuka. Nikamwambia nini bwana, simu mpaka simu messages zilikuwa nyingi, mpaka comment nyingi. Bwana wewe mzee na chief kafana chief. Lakini ndio hivyo sasa, wenyewe tukawa tunatamani tukuone, lakini hatufanikiwa. Yaani leo hii tumeamka Jumanne ya leo
Tarehe moja.
Moja.
tarehe 1.
Tarehe 1 ya.
Da! Ni siku moja, si ni siku ya bahati kuonana na wewe. Bwana, afu bwana asikwambie mtu bwana, kuona anaogopa bwana. Kweli anatetemeka. Tumepo. Bwana, ndio hivyo, sisi tuko mzee wetu, tunashukuru kukuona. Tulimposti huyu mzee wetu hivyo.
Aliyekuwa amemrekodi, hebu shika na mic. Yani
Unaonekana
Naonekana.
wakati unampost matarajio yako yalikuwa nini?
Matarajio yetu kwamba maana kabla hujaposti ile video ile ya baskeli tulikuwa tumeshaiposti.
Kuna video ya baskeli sijaona. Nimeona video ambayo
Hujaiona? Nikawa namrekodi, baadaye mzee akaniangalia. Akaniambia, ngambia wewe mzee, si unafanana CHIEFGODLOVE wewe. Akaniambia, acha bwana. Acha bwana, akasema, wewe nani mtoto wako ana hela wewe. Bwana wewe acha bwana, ndo tukamrekodi pale, tumekaa nayo ile video ile. Nikaipost. Ndio tuiposti pale, ndo baadaye watu sasa comment, babake, babake, babake.
kamtelekeza babake.
Alafu sasa nilivyoipost nikachukua picha yako nikaiedit nikaweka pembeni, picha yako pembeni, pembeni, CCM ile.
Picha yangu pembeni ile nimevaa CCM.
Sasa tulivyoipost sasa ile, babake, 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 babake. Hivyo yani. Kiukweli au mambo mengine si mtoto njia kukupata tukuone tajiri hivyo yani.
mimi nilifanya vile kutokana na maisha ninayoishi mimi magumu, maisha hatarishi. Ndio maana niliamua kufanya hivyo kwamba huyu mtu anatoa pesa anagawa kwa watu, alafu mtu mwenyewe umemfanana naye, hebu tu test kwanza hii kitu. Au sio?
Tuone itakuwaje. Wanakupa mic hiyo.
Itakuwaje? Sawa bwana. Ndio support wa ndugu zangu, ndio walichosababisha. Sasa wanajificha, msiogope bwana, hapa kuna mbwa wakali.
Wameongea ukweli kwamba wao walikurekodi kwa sababu wameona umefanana na mimi. Alafu anaona unaishi mtaani.
Maisha magumu.
Sasa wakawa wanajiuliza huyu ni baba yake au vipi?